Ni kuhamishwa. Kuokoka ni uhamisho. Ulikuwa unaishi Sekei kwa mfano, ukiokoka unahama, unaenda kuishi Njiro. Nimependa kutumia mifano hii kwa sababu ukitoka Sekei, mambo ya Sekei unayaacha, unahamia, labda ni kwa mfano umejenga nyumba yako kule Njiro, unahamia kwenye nyumba yako kule Njiro. Maisha ya Njiro ni mapya. Unatoka katika ile nyumba yako ya kupanga iliyoko kule Sekei, unahamia katika nyumba yako kule Njiro. Kuokoka ni uhamisho. Hakuna mtu anayeokoka akabaki mahali alipo. Hakuna mtu anayeokoka akabaki mahali alipo. Ukiokoka unatoka katika ufalme wa giza, unaingia katika ufalme wa nuru. Unatoka katika ufalme wa utumwa wa dhambi, unaingia katika ufalme wa Mungu, ufalme wa uhuru. Ufalme wa giza ni milki ya shetani, ni utawala wa shetani, unatumikishwa na shetani. Unapookoka unatoka katika huo ufalme, unaingia katika ufalme wa Mungu, katika milki ya Mungu, katika familia ya Mungu. Unakuwa mtoto wa Mungu, unakuwa ndugu yake na Yesu. Ndiyo maana Yesu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, anasema kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Naomba tuangalie hili andiko lipate kutusaidia. Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 38. Waraka wa Paulo tume kwa kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 38. Ninaomba nisome. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 mpaka ule wa 38. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni wa uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu ya neno langu, kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. 38 Niliyoyaona kwa Baba ndivyo niyanenayo. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyatendayo, ndiyo niyanenayo. Nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo muyatendayo. Ninataka kusema nini hapo, msikilizaji wangu? Ya kwamba ukiokoka unahamishwa kutoka katika utumwa wa dhambi. Hawa Wayahudi walikuwa wanashangaa, wanasema sisi ni Wayahudi, hatujawahi kuwa watumwa hata siku moja. Sisi ni Waisraeli, hatujawahi kuwa watumwa hata siku moja. Alikuwa anaongea na Wayahudi wale waliokuwa wamemwamini. Walimwamini, lakini walikuwa bado hawajageuka maisha yao, hawajatubu. Kwa sababu hiyo walikuwa bado wana utumwa wa dhambi. Anawaambia Anaendeshwa na Ibilisi. Mtumwa wa dhambi anatumikishwa katika dhambi, atake asitake. Kile baba yao Ibilisi anachotaka wakitende, hicho ndicho wanachokitenda. Lakini anasema Yesu akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli, mbali na utumwa wa dhambi. Kwa hiyo kuokoka ni lazima uhamishwe kutoka kwenye utumwa uingie kwenye uhuru, kwenye kuwa huru. Ukiwa mtumwa huna maamuzi yako. Ukiwa mtumwa huwezi kufanya kile unachokitaka. Ni lazima ufanye kile mkuu wako anachotaka. Na kama unaishi katika dhambi, mkuu wako ni Ibilisi, na siku zote utatenda yale ya Ibilisi. Unaweza ukashangaa mtu anakuambia mimi sipendi kunywa pombe, mimi sipendi kuwa mlevi, lakini ninajikuta tu nimeenda kunywa pombe. Ni kwa sababu yeye ni mtumwa, yuko katika kifungo cha shetani. Kwa hiyo shetani akiamua kwamba wewe kanywe pombe, ataenda kunywa pombe. Shetani akiamua wewe leo nenda kazini, ataenda kuzini. Shetani akiamua leo tukana, yeye atatukana, kwa sababu yuko chini ya kifungu cha utumwa wa Ibilisi. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Anaeleza maana ya kuhamishwa. Anasema Paulo anawaandikia Wakolosai, anawaambia, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Alituhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Unapookoka unahamishwa. Unatoka katika dhambi unaingia katika haki. Ulikuwa katika uovu unaingia katika matendo mazuri. Kwa mtu akikwambia nimeokoka na bado ukamwona bado anaishi gizani, mkalishe chini, mwambie ndugu, kuna kitu hujafanya. Ni kweli umeamua, ni kweli umeamini, lakini bado hujatubu. Toba ndiyo nguvu ya kukutoa katika giza, katika ufalme wa giza, na kukuhamisha na kukuingiza katika ufalme wa nuru. Yesu alichokifanya pale msalabani na aliposhuka baada ya kufa akaenda kule kuzimu kupambana na shetani, alihakikisha ya kwamba amemnyang'anya shetani funguo, amemnyang'anya nguvu, amemnyang'anya mamlaka, amefuta ile hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa anatushtaki usiku na mchana. Alipokamilisha hayo, alihakikisha ya kwamba sasa kila anayeamua kutubu na kumgeukia Mungu, shetani hana mamlaka juu yake. Shetani hana nguvu juu yake. Shetani hana uwezo juu yake. Tukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 8. Samahani msikilizaji, andiko hilo tutalisoma baadaye kidogo. Ninataka nikuonyeshe ya kwamba kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Tunaona ya kwamba ufalme wa giza ni ufalme kamili, ni ufalme wa shetani, na ufalme wa nuru ni ufalme kamili, ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Paulo anawaandikia wale wa Efeso waliomwamini Mungu. Anawaambia hivi katika mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Anawaambia ni lazima wawe hodari katika uweza wa nguvu zake. Baada ya kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza wakaingia katika ufalme wa nuru, anawaambia wanatakiwa wawe hodari katika uweza wa Mungu wetu, kwa sababu ufalme wa giza, ufalme wa shetani, ufalme wa uovu ni ufalme ambao unatafuta usiku na mchana kuwarudisha katika giza. Na ili ujue ya kwamba ufalme wa giza ni ufalme kamili, Biblia inaongea ya kwamba katika ufalme huu wa giza kuna majeshi, majeshi, majeshi ya mapepo wabaya ambayo yamemwagwa huko duniani. Anasema kuna wakuu wa giza, kuna falme na mamlaka katika huo ufalme. Kuna falme na mamlaka. Yaani ufalme wa giza ni serikali kamili na Mungu wao ni Ibilisi. Na tusipokuwa hodari kule kwenye ufalme wetu wa nuru, ni lazima tutajikuta tumeshindwa. Shetani ana ufalme, shetani ana wakuu wake, shetani ana majeshi yake, yanaitwa majeshi ya pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya. Ndugu msikilizaji, Yesu akikuokoa kutoka katika huo ufalme wa giza, hakuachi hapo, maana huwezi kushinda, huwezi kutembea katika njia ya Mungu, huwezi kuishi maisha matakatifu ndiposa ukaurithi ufalme wa Mungu. Yesu anapokuokoa anakuhamisha. Haleluya! Haleluya, msikilizaji wangu, anakuhamisha kutoka katika huo ufalme wa giza, ufalme ambao unaishi kwa hofu, ufalme ambao unaishi kwa mashaka, ufalme ambao unaishi kwa wasiwasi, ufalme ambao unaishi kwa kugandamizwa, ufalme ambao roho ya mauti iko juu yako kila wakati. Maana katika ufalme wa giza, kama nilivyotangulia kusema, huna maamuzi. Wewe ni mtumwa wa shetani, utafanya kile shetani anachotaka na yeye ataendelea kukugandamiza, na siku zote utaendelea kuitumikia dhambi. Lakini unapohamishwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa Mungu, katika kule kwanza unapata msamaha wa dhambi. Yesu anapoingia ndani yako, anamwalika na Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21 ya kwamba unapotubu ukamruhusu Yesu aingie ndani yako, yeye Yesu na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu watakaa ndani yako. Utakula pamoja nao, nao pamoja na wewe. Kwa katika ufalme wa nuru unakuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Katika ufalme ule umekwisha kupata msamaha wa dhambi.
Kuna furaha, kuna amani, kuna upendo. Unapewa nguvu na mamlaka ya kuzipinga kazi zote za adui. Na kisha una ahadi, una uhakika wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo Mungu anapotuokoa hatuachi hapo. Anatutoa katika milki ya adui shetani, anatuingiza katika milki yake mwenyewe. Katika Waefeso sura ya pili, katika Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza. Katika Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 6 inatueleza ni kitu gani kinatendeka wakati wa huo uhamisho, wakati Mungu anafanya hiyo transfer. Maana hiyo kazi anafanya Mungu mwenyewe, wala mwanadamu hawezi kuifanya. Kitabu cha Paulo mtume kwa Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa ya miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia ya watoto wa hasira, tukawa kwa tabia ya watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani mmeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Paulo anajaribu kuonyesha maisha gani mtu aliishi kabla ya kuokoka na kitu gani Mungu anafanya anapomhamisha kumwingiza katika ufalme wake. Anasema kwa sababu ya makosa na dhambi ambazo tuliziendea zamani kabla ya kukubali kuiacha dhambi, kabla ya kutubu. Anasema tulifuata kawaida ya ulimwengu huu na tukamfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Huyu shetani anaitwa mfalme wa anga. Ni ile roho ambayo inatenda kazi katikati ya wale ambao hawajakubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yake. Ni roho ambayo inamtumikisha mtu. Na Paulo anawaambia wale Waefeso waliokubali kutubu na kumwamini Yesu ya kwamba zamani mlitumikishwa katika hayo. Anasema hata sisi tulienenda katika hayo. Anasema katika tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Kwamba kabla hujaokoka unakuwa ukienenda katika tamaa za mwili. Mwili unakuambia kaibe, unakuongoza, unatembea na miguu miwili unaenda kuiba. Mwili unakuambia nasikia kuzini. Unaondoka na mwili wako huyo, unapelekwa kwenda kuzini. Mwili unakuambia hapana, ninasikia hasira, unaongozwa katika hasira. Ni ile roho ya kuasi, ile roho ya kuasi ambayo inaongozwa na Ibilisi mwenyewe, akiwa amewakamata wale watu wote ambao bado hawajafikia kutubu na kuziacha dhambi zao.
Paulo anasema tukayatimiza mapenzi ya mwili na nia na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira, watoto wa hasira. Kwa hiyo anasema hayo mambo waliyatenda zamani walipokuwa katika ulimwengu wa giza. Lakini Mungu, mstari wa 4, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa. Unaona, ukiwa gizani unakuwa kama mfu, unakuwa hujitambui, unakuwa hujielewi, unafanya mambo ambayo hujakusudia kufanya. Unajikuta unaishi maisha ambayo wewe mwenyewe huyapendi. Na ndiposa Yesu akiyaona hayo akaja ili kila anayemkubali amhamishe kutoka katika matendo hayo, kutoka katika maisha hayo, kutoka katika utumwa huo, amuingize katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Yesu Kristo. Mstari wa 5 anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Alituhamisha pamoja na Kristo. Yaani mmeokolewa kwa neema. Alipotuokoa akatufufua pamoja naye, akatufufua, akatutoa katika ule ufalme wa giza, akatutoa katika ule ulimwengu wa giza. Biblia inasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Yesu Kristo, katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Mpendwa msikilizaji wangu, kuna kitu ambacho Mungu anafanya tunapoamua kugeuka, tunapoamua kutubu, tunapoamua kumpa Yesu maisha yetu. Anatutoa katika utumwa. Hakuna kitu kibaya kama utumwa. Hakuna kitu kibaya, kibaya, kibaya kama utumwa. Zamani watumwa walikuwa mali ya yule aliyewanunua, na walikuwa wanafungwa mnyororo miguuni. Walikuwa wanavutwa kuelekezwa kule ambako yeye aliyewanunua anataka kuwapeleka. Mpendwa msikilizaji, mtumwa hana maamuzi yake. Hawezi kwenda anakotaka, hawezi kula anachokitaka, hawezi kuishi maisha anayoyataka. Hata kama mtumwa angekuwa tajiri, angekuwa milionea, ili mradi yuko katika kifungo cha shetani, yuko chini ya milki ya ufalme wa shetani, hawezi kufaidi hata hiyo pesa alionayo. Niliona mtu mmoja mahali fulani niliishi. Yule mtu alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na maduka, lakini maagano ya ule utajiri yalikuwa hayamruhusu kuvaa vizuri, yalikuwa hayamruhusu kuvaa viatu, yalikuwa hayamruhusu kuvaa suti na tai na shati zuri akapendeza. Yule mtu alikuwa anatembea na malapa na ni mchafu, utafikiri ametoka kupakua magunia ya mkaa. Mtumwa hakai nyumbani siku zote. Na si mapenzi ya Mungu kwamba sisi tuishi maisha ya utumwa. Si mapenzi ya Mungu kwamba sisi tuishi maisha ya giza. Si mapenzi ya Mungu kwamba sisi tuwe chakula cha shetani. Unajua, ukiwa bado hujamkubali Yesu, wewe ni chakula cha shetani. Akikutaka anakutungua. Akikutaka anakufanyia chochote anachotaka. Unajikuta wewe unaendeshwa na majini, unatawaliwa na majini, unapigwa na majini. Shetani ana mamlaka yote juu ya maisha yako. Oh, ni maombi yangu leo, mpendwa msikilizaji, utoke katika maisha hayo ya utumwa, Utoke katika maisha hayo ya dhambi. Mungu anakupenda. Mungu anakutamani. Mungu anasikia kilio chako, anaona mateso ulio nayo, lakini hana cha kufanya, ni mpaka wewe umeamua kuukataa na kuukana ufalme wa giza. Kutubu ni kumwambia Mungu, kuanzia leo nimeamua, nimekubali kugeuka na kuwa mtoto wako. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Mungu hana cha kufanya, ni mpaka wewe mwenyewe umekubali kutoka katika huo ufalme wa giza. Na Mungu anakusubiri. Mungu anasubiri maamuzi yako. Na yeye yuko tayari kufanya jambo baada ya wewe kuamua. Yuko tayari kukuhamisha, kukutoa katika huo ufalme wa mateso na kukuingiza katika ufalme wa nuru. Ninapenda tuangalie jinsi ufalme wa giza ulivyo. Na hapo ndipo utakapoona ya kwamba wewe unatumikia ufalme upi. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5, kitabu cha Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, tukianzia mstari wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Mstari wa 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kuwa watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Paulo amejaribu kuoanisha kwa sehemu ndogo sana ya kwamba watu walioko katika ufalme wa giza, watu ambao hawajahamishwa kuingia katika ufalme wa nuru, wanafananaje? Wanaishi ishije? Matunda gani yanaonekana kwao? Na ndipo akaoanisha mambo machache katika haya, maana ni mengi. Anasema kuna uasherati, kuna uchafu, kuna ufisadi. Huo ufisadi tunaosikia huko kwenye vyombo vya habari uko chini ya kifungo cha giza. Kwa hiyo itashangaza kama mimi nimeokoka na nina nafasi serikalini na ninatajwa kuwa fisadi. Maana yake sikuamua kutubu na kuziacha dhambi. Anasema kuna ibada ya sanamu. Watu wanapiga ramli, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi. Ibada ya sanamu, wanaabudu vitu vingine tofauti na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watu wanaamini uchawi, watu ni wachawi, wanaloga. Watu wana uadui, humpendi ndugu yako, unamwona mwenzako kuwa adui. Watu ni wagomvi, watu wana wivu, ni watu wa hasira, wana fitina, wana faraka, ni wazushi, ni walevi, ni walafi na mambo mengi. Haya mambo ndiyo yanayoashiria ya kwamba tuko katika ulimwengu wa giza, Na Yesu alikuja ili atutoe huko kwenye ufalme wa giza, atuondoe katika haya matendo ya sheria ili tuingie katika ufalme wa nuru, na ndipo tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hebu twende tukauangalie ufalme wa nuru unafananaje. Watu wanaoishi waliohamishwa na kuingizwa katika ufalme wa nuru wanafanana fananaje? Utawatambuaje kwamba hawa watu ni kweli waliokoka, kweli walihamishwa na wanaishi katika ufalme wa nuru, ni familia ya Mungu, wanaishi pamoja na Kristo, na Mungu Baba ndiye mfalme wao, ndiye baba yao, wanaishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Yaani juu ya mambo kama hayo ni direct, hao watu ni warithi pamoja na Kristo, wanaishi wakielekea mbinguni. Kwa hiyo tunaona ya kwamba katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Mungu kuna furaha, kuna amani. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Mungu, wala hawana la kuwakwaza. Unajaribu kumkwaza huyu mtu, hakwaziki. Maana Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Hawa watu sio wapumbavu, wana akili njema, maana wamempata Kristo katika maisha yao. Kwa hawa watu wana upendo, wana furaha, wana amani, ni wavumilivu, wana utu wema, wana fadhili, ni waaminifu. Ukikuta mtu hana uaminifu ndani yake, muulize mwenzangu, uko katika ufalme upi? Muulize, mbona tunasema Bwana asifiwe? Mwenzangu, uko kwenye ufalme upi? Kwa sababu huo ufalme, hiyo tabia ninayoiona kwako, kwenye ufalme wa Mungu wetu hamna watu wa jinsi hii. Ni wapole, lakini wana kiasi katika mambo yote. Mpendwa msikilizaji, ufalme wa giza ni halisi na ufalme wa nuru pia. Ufalme wa giza ni halisi na ufalme wa nuru pia. Tunachotakiwa ni kujitathmini na kujiangalia. Je, mimi niko katika ufalme gani? Mimi nipo katika ufalme upi? Na njia ya kutoka katika huo ufalme wa giza ni kukubali kuokoka, kukubali wokovu, kumkubali Mwokozi. Yesu anaitwa Mwokozi kwa sababu alikuja kuokoa, na ndiyo maana anaitwa Mwokozi. Kazi yake ni moja tu, kukuokoa, kukunyakua kutoka katika ufalme wa giza, kukuhamisha na kukuingiza katika ufalme wa nuru. Mwalimu anaitwa mwalimu kwa sababu kazi yake ni kufundisha. Yeye kazi yake ni kufundisha. Ukikaa na mwalimu atakufundisha, atakuelimisha. Daktari anaitwa daktari kwa sababu ni tabibu. Kazi yake ni kukutibu, ahakikishe kabisa ile malaria imeondoka ndani ya mwili wako na unapata afya, unasikia furaha. Na Yesu, huyu Yesu alikuja ili kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na Paulo anasema mmoja wao ni mimi. Mmoja wao ni mimi. Paulo anakiri ya kwamba Yesu alikuja kumtafuta yeye, maana alikuwa amepotea, na anakiri ya kwamba Yesu alikuwa ni Mwokozi na alimuokoa. Wakati mwingine tunaweza tukajihesabia haki.
Na ndiyo maana nimeweka bayana ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Na ndiyo maana nimekuambia ni vitu gani vinapatikana huko katika ufalme wa giza. Testi zilizoko katika ufalme wa giza, ladha zilizoko katika ufalme wa giza. Nimekuambia ni testi gani iliyoko katika ufalme wa nuru. Ni testi gani, ni ladha gani unaipata katika ufalme wa nuru. Na hapo sasa unatakiwa kufanya maamuzi. Unachotakiwa mpendwa msikilizaji ni kufanya maamuzi. Yesu yupo anasubiri maamuzi yako. Yesu yupo hata sasa. Biblia inasema anagonga mlangoni. Yesu yuko mlangoni, yeye ndiye anayeokoa, wala sio mimi ninayekufundisha neno la Mungu. Katika Ufunuo sura ya 3, Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tazama nasimama mlangoni na bisha. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Unaposikia neno la Mungu, neno la wokovu, ni Yesu yuko mlangoni anabisha. Na Yesu ni Yesu wa upendo, ni Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa. Anasubiri maamuzi yako. Anasubiri maamuzi yako. Ukikubali kumfungulia, ataingia kwako. Ukikataa kumfungulia, hatashurutisha kulazimisha kuingia kwako. Biblia inasema mahali pengine ya kwamba mkimkataa yeye anadumu wa kuabudiwa. Maana yake kuna watu maelfu na mamilioni ambao dakika hii ninapoongea wanatubu na kumgeukia Mungu. Mpendwa msikilizaji, ni vizuri ukafanya maamuzi leo. Ukasema yatosha haya maisha ya dhiki, ya shida, ya uovu, ya utumwa ninayoishi. Leo hii ninamchagua Yesu Kristo. Leo hii ninachagua maisha ya nuru. Ninachagua ufalme wa nuru. Ninachagua ufalme wa Mungu. Ninajua unaishi katika ufalme wa giza pasipo kupenda. Lakini nimeweka bayana ya kwamba hatuna uwezo wa kujiokoa, lakini anayeokoa ni Yesu peke yake. Ukikubali, ukidhamiria, ukiamua kwamba leo nimeamua kuachana na maisha ya dhambi, ninamgeukia Mungu, Yesu Kristo anasema nitaingia ndani yako, nitaingia ndani yako, nitaingia ndani yako, nitakaa pamoja na wewe. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hakuna jinsi tunaweza kuingia katika ufalme wa Mungu pasipo kumkubali huyu Yesu. Mpendwa msikilizaji, ninapenda kuomba na wewe, wewe ambaye unasema inatosha, enough is enough. Nimetumikishwa katika ufalme wa giza, kumbe neema ya Mungu ipo, nikiamua ninaweza kuondoka katika ufalme huu wa giza. Wewe ambaye unasema leo ninapenda kumpa Yesu maisha yangu, aingie ndani yangu, anitawale, aniongoze katika ufalme wa nuru, nipate kuishi maisha ya furaha, ya amani, ya upendo, ya uvumilivu, nitoke katika giza, nitoke katika shida, nitoke katika dhiki. Ninaomba urudie sala hii. Sema, Ee Mungu Baba, Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, niko mbele za uso wako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua ya kwamba niko katika ufalme wa giza, na ufalme huu unanilazimisha kuishi maisha yasiyokupendeza wewe. Ninatubu. Ninatubu leo. Ninaomba Mungu unisamehe. Ninaomba Mungu unirehemu. Ninaomba Mungu unihurumie. Ninaomba Mungu unitakase, unisafishe, unifanye kuwa safi. Unisafishe na maovu yote. Unitakase na uovu wote na dhambi zote. Sema, E Yesu, ingia ndani yangu. E Yesu, ingia ndani yangu. Ondoa kiu ya dhambi, ondoa kiu ya uovu. Niondoe katika ulimwengu na katika ufalme wa giza, ukaniingize katika ufalme wako, katika ufalme wa Mungu. Ninaamua tangu sasa kukugeukia wewe na kuishi maisha matakatifu. E Mungu, nisaidie katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani, ninapenda kuomba na wewe. Mungu Baba, angalia watoto wako ambao mchana huu wameamua kuwatoa maisha yao kwako. Mwangalie mtu huyu mmoja mmoja ambaye leo ametubu na ameamua kukugeukia wewe. Ninaomba umsaidie. Mtie nguvu aweze kusimama, aweze kusimamia maamuzi yake. Muwezeshe kusimama katika njia yake. Mwezeshe kusimama katika agano aliloliweka mchana huu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yake. Roho Mtakatifu, ingia ndani yake. Roho Mtakatifu, ingia ndani yake. Muendeshe katika njia ya Mungu. Mpe kiu ya kutafuta uso wako Mungu. Mpe kiu ya kutafuta kuyafanya mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Amen.
Wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa.